Kikubwa ambacho kimetuweka hapa nchini Kenya ni ARC Equator Rally, ambapo tutakuja kuangalia siku tatu ya kile ambacho kinaendelea, lakini kwa siku hii ya leo ni siku ambayo ndiyo siku ya kwanza ya mashindano ya mbio za magari ambapo tunaangalia kitu kinaitwa practice, lakini vile vile kuna qualifying stage na mwisho tutakuja kuangalia ceremonial start. Nipo na David Matete tukiwa tumeweka kambi hapa katika mji huu wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, tukikuletea yale yanayojiri. Matete, mambo vipi babu?
Yes, safi kabisa. Mambo vipi, Mike?
Salama kabisa. Tuko hapa KWS ambapo ndio service park ya mashindano haya ya Equator Rally ARC yatakuwepo hapa. Watakuwa wanacheza lakini wanarudi hapa. Leo ni siku ambayo tunasema ni day one, ambayo kuna ile free practice.
Yes. Yes, leo ni day one free practice katika hii ni mzunguko wa pili baada ya Ivory Coast na leo tuko hapa.
Katika free practice ambapo tumeweza kuona baadhi tu ya magari, sio magari yote yalifanya free practice. Tumemwona Leroy, tumemwona Karan Patel, tumewaona wakina zile WRC project kwa maana ya McRae, lakini Jerome tumeweza kumwona na Max Wahome, Max Min.
Max Wahome, Binti.
Kitu gani ambacho tumeangalia, kwa sababu wengine wamepiga round moja, wengine wamepiga round mbili.
Yes, kutokana na regulation ni kwamba katika free practice unakuwa unaweza kufanya round kadhaa tu ambazo mara nyingi hazizidi tatu. Alafu baada ya hapo unakuwa unasubiri sasa kwa ajili ya time ya shakedown, na hicho ambacho kimekuwa kimefanyika kwa ajili na kwa sababu ya qualifying inakuwa based zaidi katika ARC wale priority drivers. Kwa hiyo ndio maana umekuta wengi walitumia ile free practice kama kurecce na pamoja kucheki na vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa ni advantage ambayo baadaye unakuta tena mambo yanaenda kwenda vizuri kutokana na wao wakishafanya ile kwenye qualifying, wanapangiwa muda, wanapangiwa sehemu ya mtu anaweza kakaa. Kwa mfano mimi nimeshinda hii qualifying, kwa hiyo mimi naweza kasema basi kesho nataka nianze namba 3, au kesho kutokana na ilivyo wanyama wengi, wacha nianze wanne kusudi hata wakigonga watatu wanyama mimi nakuwa napita.
Advantage ya Karan Patel, advantage ya Leroy na advantage tunaweza kumuona pia nafasi ya tatu pale yuko nani? Akib.
Yes. Nafasi ya kwanza imechukuliwa na Karan Patel, nafasi ya pili imechukua Amandeep Rai. Nafasi ya tatu, yes, nafasi ya tatu imechukua Leroy.
Nafasi ya pili Mandeep Rai, yeah. Na Leroy, yeah.
Kiukweli kabisa ni kama ulivyokuwa ambavyo tulikuwa tumetegemea. Katika ile free practice walicheza vizuri sana, wengine walikuwa na test vitu vyao, brakes na nini, boost na nini na vitu kama hivyo, na hata ku clear notes. Lakini kwenye baada ya sasa qualifying mambo yakabadilika kidogo. Wale watu ambao nyepesi ulikuwa unawaona na wale ambao walikuwa wanasema mimi sina interest ya kuqualify kwamba nataka nichague wapi, as long as kuna watu wengine wataanza, basi mimi I'll be okay with that. Ndio maana unakuta kuna wengine walikuwa wanaenda tu katika normal speed, lakini kuna wale kwamba wanataka kuweka heshima. Unajua, it's a good thing kwamba kesho tunaanza, wewe ndio unachagua uanze katika mstari wa namba ngapi.
Nimeona Karan kwenye spectator stage ile, the way amekuja ame touch down and then amechukua right 3, si right 3 au right 2, mnaita right 2 au right 3 ile?
Jambo pale. Ile ni 3.
Ile 3 iko soft, lakini umeona ametoka wide sana nje ya racing line.
Soft unaipa. Yeah, hiyo ni kuna kitu kimoja ambacho inabidi tujifunze kila siku, kama tulivyoona Aman Raj Rai driving yake, Karan Patel driving yake na hata Leroy, hizo ni top R5 cars ziko pale juu, na hata wengine hao ambao kuna Maskoda na nini na nini, lakini kwa pace ambayo Karan anayo unaona kabisa ana uwezo mzuri, lakini ni one of the aggressive driver, yani sio mtu wa kubargain na gari. Kwa hiyo unaweza akishikilia throttle ni kwamba yeye anataka kutoka nayo ile ile. Kwa hiyo inaweza kama amemiss racing line, lakini kusudi kuendelea kupata power na momentum, basi lazima uishikilie, na ndo driving ya R5, usibreki breki sana na usiweka, lakini hakikisha kwamba unakaa katika lines ambazo zitakuwa za kufanya uka gain time.
Aman Raj Rai tumeweza kuona kwenye free practice, lakini umeweza kuona the way amekuwa aggressive zaidi kwenye qualifying.
Yes, amekuwa, yes, timu Uganda, na kiukweli Aman Raj Rai ni mzoefu, sio mgeni wa R5, na ingawa anachagua chagua rally, mwanzo alianza hapa Kenya, lakini baadaye akahamia Uganda, akawa na majukumu mengine, gari ikaja na anaendelea.
Timu Uganda.
Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukamuona zaidi katika ARC. I wish nimuone kusudi tu Competition ile ile iwe ya moto, iwe ya moto kwamba Leroy naye aseme kwamba mimi asiokote dodo au Kara naye asije akokota dodo, kwa sababu tumeona akina Tundo wamepumzika, akina nani, akina nani.
Tuone uwezo wake.
Kwa hiyo Rai amenipa kitu ambacho kinanifanya kwamba yeye sio mgeni katika stage ile, yeye sio mgeni katika ardhi ya Kenya.
WRC Project Car Young Drivers, tunamzungumzia Jeremy Wahome, tunamzungumzia Makrai Kimathi, tumemwona alikuwa kwenye snow rally tunasema kule Sweden, lakini pia tunamwangalia Hamza Anwar.
Yeah. Yes.
Hamza Anwar sikumuona kwenye hiyo pesa, pamoja na kwamba hayupo kwenye zile Ford, lakini sioni ile pesa aliyokuja nayo.
Kwenye zile Ford, yes.
Kuna fia ndani yake.
Kuna mambo mengi ndani yake nafikiri. Kingine pia lazima kwanza ujitathmini, unajua ujitathmini. Wenzako unaona wanasogea, alafu wewe unakuwa unavunja vunja, wewe unakuwa huna balance ya timu ya gari na wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kuapproach rally, especially kama kwa mfano kama kwa qualifying kama hii. Kwa hiyo tuna expect ataendelea kupick kama tulivyomuona Maklai Kimathi amekuwa ngapi? Wanne nafikiri au watano pale, anaenda vizuri, na hata Jerome Wahome, kuna hata Maxime binti yule, na nafikiri ameaccept kufanya ile marathon, lakini kwenye day 2 ita determine kwa sababu tunajua naye ni aggressive driver, atapushi na inawezekana akataka kuleta competition na wale wenzake, kwa sababu wale wana gari tofauti na yeye ana gari tofauti.
Atataka kuja kudhihirisha kitu fulani.
Kwa hiyo kuna kitu cha kuzilisha kwamba bwana, mimi pamoja kwamba nipo huku lakini nitaendelea vizuri.
Tumwangalie Maxine Wahome. Wengi kwanza walikuwa wanachanganya Maxine Wahome pamoja na Jeremy Wahome, wakawa nafikiri kama ni ndugu.
Na Jeremy Wahome, yeah.
Hawa sio ndugu wala wajuani kabisa, wanakutana kwenye rally tu. Lakini mwanamke pekee ambaye yupo katika ARC
Yes, ni habari njema kiukweli kabisa katika huu mchezo. Wanawake wako nyuma sana, wako chini katika huu mchezo. Tuna namba ndogo sana, tunawahitaji sana, na hata nilivyomuona ameingia kwenye hii project, mwanzo hakuwepo na walikuwepo tu wale watatu, lakini sasa hivi nimeona ameingia na yeye na anabusi, sponsors wote wanamuelekezea macho kwake, na nafikiri itamotivate watu wengine kuingia pia, itamotivate drivers na navigator wengine, kwa sababu hata Davite naye yupo na dada Silvia pale, kwa hiyo itaboost sana, na nategemea pace yake ilikuwa nzuri.
na navigator mwanamke Silvia.
Tumeona kwenye qualifying, yani hayupo hivyo ambavyo unavyodhani, yani ana vitu fulani, ana vitu vitamu anavyo, unaona kabisa okay, this is a driver na ataendelea kufanya vizuri hopefully.
Tumeona yani Like, tukiachana na hiyo overall tuangalie, tumeweza kuona wakina Akif Virani ambaye tunaye pia na R5, lakini Paras Pandya tumeweza kumuona, tumeweza kuona wakina Sachania, Miza Miza, Rio, na pamoja na tumemzungumzia hapa Giancarlo.
Yes. Zamiza, Rio. Yes, kwa pamoja kabisa tumeona pace zao katika hii qualifying, lakini kiukweli of course lazima niwape time yao waone vile ambavyo nini watafanya kesho, lakini kwa leo sikuwa impressed sana kile ambacho wamefanya, na of course sitegemei kwa sababu hamna point ambayo watapata. Umeona gari wengine wana shida za suspension na nini, unaona kabisa akikimbiza zaidi hapa, akivunja hapa itakuwaje? Kwa hiyo haikuwa na umuhimu sana kwa sababu wao hatukuwa na utaratibu wa kupangiana nani anaanza kesho, nani anaanza nini. Kwa hiyo nafikiri they are willing to take their chances tomorrow na wataendelea kufanya vizuri. Wakina Rio tunaona wana hizo Rally 3 pia yupo na Riazi si WRC driver, WRC navigator.
Riaz naona anaama tu madereva yale.
Kwa hiyo unakuta anatoa knowledge yake pale, anahamahama pia.
Anahama tu.
Kwa hiyo Davita naye tunamuona amerudi tena, Iza Miza, Paras Pandya na wengine wengi. I hope tutaendelea vizuri sana katika hii rally.
Bana, unaendelea kutufuatilia. Hii ni siku ya kwanza ya Equator Rally ARC, mzunguko wa pili baada ya kule Ivory Coast. Tuko hapa nchini Kenya, tuko Naivasha. Ceremonial start ama organization team, unaitazama katika sura gani? Kwa sababu nikiangalia ARC hii naiangalia kama ndo WRC. Sasa hivi niko kwenye WRC hapa. The way jinsi mazingira yalivyo, unaweza kuona ile ndo HQ jinsi ilivyo.
Yeah.
Ukigeuka huku unakuta ndio service park ndio ilipo. Yani kuna kitu fulani, angalia stage ya ceremonial start jinsi ilivyo, yani kuna vitu fulani hivi viko tofauti.
Yes, ni kitu proper sana Michael, ni kitu proper sana ambacho kinafanyika. Kama utakumbuka miaka karibia 20 na ngapi iliyopita, WRC ya mwisho ilifanyika, kuna mtu alikwama kwenye service park. Alikwama kabisa completely kabisa, yani na akaretire pale pale. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona anaitwa Richard Barnes. Kwa hiyo unaweza kuona iliwaharibia watu kiasi gani na iliwaharibia pia WRC huko Afrika kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri Wakenya au chama cha Kenya wamefanya homework yao vizuri wakishirikiana na government. Unaona kama sasa hivi service park ni tarmac tupu, yani ni kila kitu, kuna yard kama hivi, kuna everything is here, na kwa kweli we are proud kwamba tunaona wanaendelea vizuri.
Tunaweza kuona gari zikiwa sasa ndio zinaondoka kwenye stage, zinarudi kwa maana kwamba kuashiria kwamba sasa ndiyo ile ceremonial start imefanya nini?
Imeanza.
Imeanza.
One, and he's off, ladies and gentlemen, Makre Kimathi. And our next on stage is
Naam, kama ulivyoweza kuona McRae Kimathi naye ameondoka katika stage hiyo, na unaweza kuangalia nyuma huku mambo yanavyozidi kuwa mazuri katika hii ceremonial start.
he is the Kenya National Rally Championship winner and also leading after winning the first two outings this year.
Watu wameweza kujitokeza, angalia mazingira jinsi yalivyokuwa mazuri katika kuhakikisha tu kwamba kile ambacho
He faces Mogosho. Is one of the fast drivers that we have currently in Kenya, the likes of Kartundo and
kinafanyika hapa kinakamilika. Matete.
Yes, ni kama unavyoona kabisa katika hii stage hapa, tupo hapa katika hii ceremony na unaweza kuona katika hii flag off ni kitu ambacho katika levels ambazo unaweza kuona kwa kweli ni it's a good thing, na tumeweza kuona Kimathi na tunaweza kuona drivers wengine ambao wanaweza kujitoa na kuona kwamba jinsi gani wanaenda kuanza kesho katika impact ya hali ya juu sana.
Bonnet Chaya. Starting his way from the bikes, and now here he is, looking forward to a fantastic event. He's won the first two KNRC events this year. He's a bit positive.
Tukizungumzia kwenye stage za day 2, kwa maana ya kwamba tunaangalia zile stage ambazo ni Soysambu, Sleeping Warriors, lakini pia tuna Elementaita.
Karan is an aeronautical engineer. Yes, he's an engineer. You can only spend him a kid. So now,
Elementaita.
Nini tutegemee kuona katika stage hizo?
Karan, all the best in this event. That is the start of the Ford Fiesta.
Mike, zile stage ni stage za kilegend, legendary stages. Sio stage ambazo watu wanaziota katika notes, katika driving, katika nini na kitu.
Kedong awaits you and other amazing sceneries during this event.
Yaani ni stage ambazo zinaweza zikakuletea shida sana kama usipokuwa makini. You have to behave, you have to drive on your pace na you have to prepare your car kuhakikisha kwamba gari lako linaweza likasustain katika hizo stage, kwa sababu kwa namna hiyo ndo ambazo unaweza kufanya wewe ile endurance ambayo utakuwa nayo itakupeleka hadi Sunday, kwa sababu Sunday huko kuna hadi ile fresh fresh, lile dust lile unalijua vizuri sana.
Navigated by Tausif Khan in this grand event as they battle in the splashes of mud and the clouds of dust. A captain
Kwa hiyo
Lile la Kedong kule.
Ray now of this event.
lile la Kedong kule.
Now to go 4, 3, 2, 1, and off!
Kwa hiyo unaweza kuambia kwamba kama utaweza kutoboa katika hii Saturday, basi ujue kwamba Jumapili nafasi yako inaweza kawa nzuri zaidi, kwa sababu utakuwa umesha mature na umeshaelewa nini ambayo unachohitaji katika kudrive katika pace ya Jumamosi na pace ya Jumapili, na kuhakikisha kwamba gari lako linakaa katika stability nzuri.
They're off. Makofi kwa Karan Patel now, ladies and gentlemen. Up next, it is Aman Rai. Pigie makofi. All the way from Uganda.
Kesho ndio tutajua nani anamaliza kwa Jumapili.
Pigie makofi, navigated by Google Punisher.
Jumapili ni siku fupi, lakini kwa Jumamosi kwa maana ya day 2 ndio siku ambayo endurance na
Is not a visitor to the Kenyan motorsport. He started here and then he went the way to Uganda, being flagged off by PS Joe Okudo. Now from here, it's only 2 minutes for these cars in terms of countdown.
umakini zaidi, kwa maana ya kwamba ni dereva gani anaweza akacheza na time, lakini anaweza akaitunza gari yake.
Yes.
Na ukijaribu kuziangalia hizo stage, sio stage mbaya sana na sio stage nzuri sana, lakini ni stage ambazo
He is a cousin to last year's WRC 3 winner Onkar Rai,
zinahitaji driver ambaye ni yuko makini.
having competed in the family.
Ukiangalia hiyo cream ya hapo mbele,
The sons of the legendary Sarbi Rai. Is looking forward to making a mark during this event.
Leroy, Ahmed Rai, Karan, wakina Akif,
He's been a two-time champion. Can he conquer the ARC Equator Rally?
Okay.
unashuka kwingine huko.
Only a few hours to go. Ladies and gentlemen, from Uganda,
Yes, naona itakuwa fight ya hali ya juu sana kwa sababu kama utakumbuka hii ndo ilikuwa zamani Safari Rally na tulikuwa tunaona namba zilikuwa kubwa sana, wakina Kale Tundo, wakina Ian Duncan, wakina na drivers wengine Kabrasi, wakina Chate.
Rai Rai. After Leroy Gomez, let's have Giancarlo Davite, Akif Virani, Paras Pandya, Jeremiah Oome, Hamza Anwar, and his ability in that order kindly.
Kwa hiyo namba ilikuwa kubwa na fight ilikuwa kubwa sana na excitement ya kupambana ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo ninachokiona katika ile rally hii, yani itakuwa kama chance sasa ya mtu kwamba bwana, wale watu hawapo, hii ndo nafasi yetu. Usipoipata championship, usipopata winning katika hii, wakirudi pale utakuwa mtihani.
Leroy unampa nafasi.
Leroy nampa nafasi, Karan Patel nampa nafasi, na pia Amandip ni surprise package ambayo naitegemea.
Sasa wakati unaendelea na hiyo ceremonial start, labda tupate nafasi pia ya kuwasikiliza madriver wenyewe wanasemaje kabla tujamaliza.
And now, 3, 2, 1, and they are off. All the best, Aman Raj Rai. And now coming on all the way from Zambia, the power couple, Leroy Gomez, navigated by his wife for a long time.
Yes, itakuwa vizuri tuone wamejiandaaje na shakedown yao, qualifying yao walifanyaje na wamejiandaaje kwa ajili ya kesho.
It was not bad. We managed to qualify fourth. We split the R5s.
So let's see tomorrow. We're starting second tomorrow. Karan is behind me, so let's see. Yeah, this rally is very tricky. If you go too fast, then you break the car.
3, 2, 1, and they're off, ladies and gentlemen.
So we'll just try and drive our pace and see where we end up at the end of the loop.
For us flag and flag on to now.
No, I mean, look, for me, it's you have to race. Eh? You come out here to race.
5, 4, 3, 2, 1, and they're off.
We'll have to control our race as well because we're not very familiar with this kind of terrain.
Hamza Anwar and Adnan Queen, ladies and gentlemen.
So you don't want to be a hero. So it's a long, long 2 days. So we just have to see. Hopefully, we're just hoping that we can be on the podium alongside our brother here. But that's what we want to do. We want to be, make it onto the podium.
Mr. Matias for his car, make sure that he completes.
My advice for Leroy is obviously, like you said, it's a long event. It's 2 days. He has already a 30-point lead in the ARC points.
1 minute to go.
So for him, is actually the smartest way to go about it is have a clean drive
King Sachania, navigated by
and just be like, don't be a hero. I'm sure if he has a clean drive, everyone else is going to be pushing.
during the year's ARC Equator Rally, ladies and gentlemen.
And there's some good competition in this event. So we hope that he's going to get some good points to score for this event. And likewise, I also hope to get some good points. So we're all here to race. But at the end of the day, we live here as friends. That's the important thing.
2, 1, and they're off.
Ford stands for Flat Out Rally Drivers.
Sachania. Ladies and gentlemen, up next, wapi makofi ya Max,
Come on!
We got pretty rough when we went for the qualifying.
navigated by Desmin Lature.
During the practice, it was much smoother. But yeah, we just went in just to feel the car and just bring it home. And tomorrow's the main day, so yeah, it is. We do have a few people that are our competition, and I think it'll be good fun.
For the Punisher PKW.
It was good. We took it easy. We didn't want to be first on road, so strategy worked out. So it looks like it's going to be very rainy, as you can see behind us. So let's see. This is the safari. It always has surprises.
He has competed on a number of classic events,
We finished fifth in the ARC last year on this event and third nationally.
being flagged off, of course, by Matthias Ngichi's Ford.
So we want to try and hold position this year.
Thank you so much for the support.
Yeah, we learned from our mistakes. I'm still new into rallying, so but yeah, I have my game plan worked out, and let's see if I can follow it through.
5, 4, 3, 2, 1, and Lloyd Martin is off. All the best.
So I have my father and my uncle guiding me, and of course Carl Flash Tundo.
As well as MK1. And now, ladies and gentlemen, you've known him in the entry, the pickup now in comes here is none other than Ian Duncan.
So yeah, I'm really looking forward to the event. Let's see, the race starts tomorrow.
The day was good, easier day than yesterday. We had recce and then practice qualifying. So for me, it was just getting back into driving. Last time I drove the car was in September. So just glad we had this day so that tomorrow we can start on already knowing how things feel, and then we can push on for Saturday and Sunday.
5, 4, 3, 2, 1, and the legend himself is off the ramp.
Yeah, they're quite representative because we also have Loldia tomorrow, and then just to get the driving senses, should I say, back in flow.
Gentlemen, thank you so much once again. A big round of applause for our chief guest, Ambassador Mohammed, and of course PS Swakoro. Thank you so much for gracing us with this event.
So tomorrow we're not starting from zero.
The final two cars, ladies and gentlemen,
So I'll be fresh with memory for how the car feels and then can continue from there.
the best.
Hi, my day was good, sorry.
Navigated by
Yeah, looking forward to tomorrow.
Jeffrey, all the best too.
So hoping to do well.
All the best. When the name this car, it belongs to Bombe Chaga, belongs to Karan Patel.
I just took it easy to see how the car was after the last rally, fixed up a few things, so just to see how it is.
You better wait, those guys are bold guys, huh?
How is she behave?
She's good, looking to push tomorrow.
You can't play that. Ladies and gentlemen,
My strategy first is to finish, and then after the first loop, we see where I'm placed and see if I can improve my time.
How's the qualifying stage?
It went quite bad. We had some issues with the car, but now car's fixed.
Former class fights at Brookhouse School.
Tomorrow's stages should be great. Yeah, ready for tomorrow, and well, hopefully we'll get through without any problems.
And
But if there's any problems, we have a good team on hand. We should be able to get through it.
VW. 1 minute to go for Kiko Karidi,
So far so good. He's 19, but I think he has 10 years of experience because he's done karting, he's done bikes and autocross and all that. So he knows notes are nice, good. He knows what he wants from his notes. We did free practice.
being flagged off
In fact, our free practice times were quicker than our actually qualifying time because we had a problem.
WRTI belongs to this event.
So far so good. It's enjoying in the car.
Tumeweza kusikia kile ambacho madriver nao wamezungumza. Nafikiri ni kile ambacho sasa tunasubiria kuona kitatokea nini katika section sasa.
Yes, ni kama ulivyoona madereva wengi wameongea kile ambacho wamefanya katika qualifying na kwenye practice, na sasa wamejiandaa. Wengine wanasema kabisa kwamba this is it will be tough as it is. Kwa hiyo watategemea vitu vingi vitatokea na pengine kunaweza kuwa na surprise. Wacha tuone kesho wataamua kufanya nini, au kila mtu atakuwa na bahati yake, tuone vile itakuwa.
Bwana mtazamaji wa Racing Show, ni burudani ambayo tumeweza kuwa nayo hapa. Endelea kuangalia Azam TV, endelea kuangalia Racing Show ili uweze kujua nini kinaendelea katika Equator Rally ARC mzunguko wa pili. Mimi naitwa Captain Michael Maluwe nikiwa na David Matete na timu nzima ya Racing Show, tutakuwa tukikuletea kile ambacho kinaendelea hapa. Chao.